Wa makanisa wakisikia nikiongea hii. Mama mwingine juzi karibu anichape kwa soko, ananiambia, "Wewe ndio unaongeanga kwa mitandao mambo ya makanisa." Ako na kanisa, alichukua umbrella hivi anataka kunigonga. Nika, "Hey, mama, hatutapigana juu ya makanisa. Wewe enda fungua TikTok yako." Lakini ukweli tusemezane, angalia hapa kanisa, programu hizi, are they from God? These programs, they are so tiresome and nobody speaking about them. Imagine unakuta ya kwamba kuna morning devotion, wanatoka, wanarudi saa 7, wanatoka, wanaenda jioni, wanatoka, wanakuwa na kesha, wanaingia, wanaenda na counseling, wanaenda. Monday unakuta ya kwamba program ya Monday ni youth fellowship, wanaenda asubuhi saa 7 mpaka jioni. Tuesday unakuta ni men's fellowship. Wednesday unakuta women's fellowship. Thursday unakuta choir practice. Friday unakuta counseling. People, now you can meet your pastor on Friday one on one, and that is money. Don't think you will meet pastor one on one without any shilling in your pocket. You are just dreaming. You must have money for Sunday, for Friday, so that you can meet your pastor. On Saturday, there is another service, preparation for Sunday. Then Sunday, the devil becomes bigger. The services begin, they start beating their keyboards exactly at 5 in the morning. Wanaweka hizo masauti juu, na saa zingine hiyo kanisa iko ndani ya kijiji, saa zingine hiyo kanisa iko ndani ya ploti, watajali kama watu wanalala, anaweka masauti juu, anapiga kelele kuanzia saa 11. Ukichungulia ndani hakuna mtu. Waliweka vyombo, wakaweka muziki, wakaenda. Then they will come back by 9 or 8. Waanze kuomba. Rikanta ya mashekerebo sokorobo sikantarabo sikatete. Waende, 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 mkutano ianze. Ikifika saa 7 ndio mchungaji anachukua nini? Microphone. Anahubiri karibu 1 hour or 2 hours. Anamaliza. Akimaliza, you must bless the preachings na pesa. Accept the blessings with money. Is God bribed? I don't know. I don't know if God is bribed. Wakimaliza pale, unafikiria wanaenda nyumbani. Sasa tena wanajiweka kwa vikundi. Wale wataenda pale, men, women waende hapa, youth waende pale. Nini inaendelea kwa makanisa? What is happening in the churches? Hata kama mtu ananionea mbaya, kuna kitu mbaya yenye si mzuri.